Na kwenye biashara, Kenya inatarajia kujiunga kwenye kundi la watengenezaji na wauzaji vifaa vya kielektroniki baada ya kufikia mkataba ama kuafikia mkataba wa kujenga kituo katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Dedan Kimathi katika kaunti ya Nyeri. Mwekezaji kutoka Australia anawekeza shilingi bilioni 14.8 kwenye ujenzi wa kituo ambacho kitaanza shughuli zake katikati ya mwaka ujao. Taarifa kamili ni kwenye mseto wa biashara.
Mkataba umeafikiwa wa kuwekeza shilingi bilioni 54 katika ujenzi wa vituo vya kutengeneza vifaa vya kielektroniki barani Afrika katika kipindi cha zaidi ya miaka 6 ijayo. Kituo cha kwanza kitajengwa katika Chuo Kikuu cha Sayansi na Teknolojia cha Dedan Kimathi, kaunti ya Nyeri. Zaidi ya shilingi bilioni 14.85 zimewekwa katika ujenzi wa kituo hicho ambacho kitapiga jeki azma ya Kenya kuwa kitovu cha ustawi wa viwanda na kugeuka kuwa muuzaji wa vifaa vya kielektroniki pamoja na kubuni ajira katika sekta ya teknolojia barani Afrika.
We are looking to be the premier manufacturer of green semiconductors in the continent. What makes STL in Kenya, in Dedan Kimathi, unique is because we're on the equator, which means we do not suffer the extremes of climate.
Total value of that is about 400 million US dollars in debt and equity over the next 10 years.
Wakati huo huo, shirika la chakula na kilimo duniani FAO linahimiza serikali kuimarisha mfumo wake wa kusambaza habari kuhusu shughuli za kilimo. Hatua hii itarahisisha ukusanyaji data na usajili wa wakulima.
We have to mechanize, we have to bring the technologies, we have to digitalize. So this is a platform that also we look at this model, the model of e-mechanization, the model of course, monitoring and evaluation, because this is a very important that at certain stage we really monitor and we see are there gaps.
Hatimaye kiwango cha utengenezaji vifaa vya mawasiliano humu nchini kinatarajiwa kuimarika kutoka utengenezaji rununu hadi tarakilishi tamba na vifaa vingine vya kisasa ili kutimiza mahitaji yanayoongezeka ya vifaa hivyo.
So promoting reforms is very, very important, creating policies around it so that we can support digitally enabled businesses.
Tangu kuzinduliwa kwa kiwanda cha kuunda simu za kisasa mwezi Oktoba mwaka uliopita, simu 194,000 zimeundwa. Trevor Ngendo, Darubini.